Tuanze na Nyanza. Nyanza tumepoteza mali nyingi sana, na sasa mali zile zinamilikiwa na watu tofauti ambao sio wanachama, na mali hizi wanazihitaji wanachama wenyewe, na lazima tuwaambie mali zao ziko wapi, na lazima zirudi ziende kwa wanachama. Kuna jengo la usafirishaji Kauma hatunalo. Tuna viwanja na mali zilizokuwa katika eneo la viwanda vya Ashok hatunalo. New Era hatunayo. Ghala la Igongo kiwanja namba 104, lakini sio hicho tu, kuna viwanja namba 73, 74, 83, 84, 80, 81, 82, 74, 79. Viwanja vyote vimechukuliwa na vinamilikiwa na watu binafsi. Na kwenye maeneo haya niliwaalika wote naotaka waniambie mali hizo wanazomiliki mmezipataje. Sasa hivi inaonekana mali zetu zote hatunazo, kama ziko mtakuja kuniambia. Kwa sasa Shireku inadaiwa kiasi cha bilioni 11 na TBI Bank, na wakati huo mnadaiwa na wafanyakazi mishahara yao zaidi ya bilioni 1.2, na Shireku kwa sasa haina mali zozote, kwa sababu mali zote zinashikiliwa na benki kwa sababu ya mikopo. Sasa nyie viongozi wa Shireku mpo, lakini mimi nawahitaji hawa. Joseph Mihangwa, meneja mkuu, upo? Ni wewe. Silu Mbogo, kaimu mhasibu mkuu, upo? Maduhu Mkamakazi, upo? Kaimu mkurugenzi, mkaguzi mkuu, kaimu mkaguzi mkuu wa ndani. James Kusekwa, kaimu meneja, na wajumbe wa bodi ya Shireku. Kama umenunua tuambie umenunuaje, kwa utaratibu upi, uje na nyaraka zinazosaidia kutusheneza maelezo ya jambo hilo. NSU mje nyie Shireku mtuambie mali hizi mlizikopea kwa ajili ya nini, ridhaa na ameshikilia TIB, na TIB nao kamanda TAKUKURU naye atakwenda TIB kwenda kufuatilia mwenendo huo. Ilikuwa niondoke sasa hivi na nyie chini ya escort ya polisi na RPC alikuwa tayari, lakini nawapa nafasi ya kutuambia mali zetu za ushirika. Sisi interest yetu kupata mali, lakini ikishindikana mtaendelea kuwa na RPC.